John Rotich, mzee mwenye umri wa miaka 55, ni mkulima wa ndizi katika eneo la Cheptebo, nyanda za Kerio Valley katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Rotich, kutokana na makali ya virusi vya COVID-19, shughuli anazo ni mashambani kuhakikisha kuwa anapata ndizi nzuri.
Nilinunua ndizi 100. Hiyo 100 tulisaidiwa na county. Ulikuwa nalipa 50, wanakulipia 50. Nikapanda shamba ngine liko chini huko.
Kwa miaka 20, Rotich amekuwa akipanda ndizi ya kisasa yakiwemo Cran 9, ng'ombe, Via 17 na matokeo ni ya kuridhisha.
Mimi nilikuwa naendanga naangalia wakiwa kwa nursery, naangalia kwa nursery. Haya, mpaka wakati mmoja ndio walianza kuleta ndizi. Na vile walileta ndizi, nikaenda huko nikalete hiyo 30. Naona hiyo. Sasa hiyo ni aina nyingine. Hii ni Williams. Ukiona hivi, hii ni Williams. Alafu hiyo kuna Cranine na pia 17.
Mgomba moja kulingana na Rotich inatoa kati ya ndizi 250 na 300.
Ndizi ninasema ni pesa. Kwa vile moja nilikuwa nikikata, unahesabu kama hii itakuwa 180 hivi. Na kuna mwingine, kuna ingine moja iko hapo chini hivi. Ni hesabu juzi iko na 282. Na huwa nikiuza sana sana yote nikiuza huwa nauzanga na shilingi 10.
Ndizi ni kiteka uchumi nyumbani kwa Rotich, mapato yake ikiwa kati ya shilingi 2500 kwa kila mkomba.
Kwa wakati ya corona mimi sionanga kama iko shida sana, kwa vile hii vitu yangu hii ndizi inanilisha.
Jonas Sawe ni mtaalamu katika uzalishaji wa ndizi ya kisasa katika shirika la AIC Rural Development Center. Sawe amesema kuwa wanazalisha ndizi ya kisasa na muda wake ni takriban mwaka moja.
Kuna variety ya kwanza ambayo inaitwanga Cranine ambaye ni mzuri sana. Ukipanda tu baada ya mwaka moja unakula. Kuna ya pili ambayo inaitwa Via 17. Via 17 pia ni ndizi mzuri sana na ni tamu. Ikishaiva kala yake inakuwa yellowish and then production yake iko juu. Katika ndizi moja unaweza pata fruits karibu 250 mpaka 300. Inategemea vile unatunza na unaweka mbolea. Alafu kuna variety ya tatu ambayo inaitwanga Giant Cavendish ambaye ni mzuri sana.
Ni kazi wamekuwa wakifanya na ndizi wanaso inafanya katika nyanda za Kerio Valley na nyanda za juu.
Katika Kerio Valley tunahimiza wakulima, sababu hapa ni sehemu ambayo joto iko juu sana. Ukipanda mimea kama ndizi, hata hiyo mwaka moja haitachukua, inaweza chukua 10 months, inaweza kuwa imeiva. Wale ambao wanatoka Highland ni kwamba tuna advise pia wakuja wachukue, sababu kula Highland wana receive a lot of rainfall.
Ili kuelewa jinsi ya kupanda na kutunza mmea huu, Faith Chepkemoi ni mtaalamu katika upanzi wa ndizi na amekuwa akiwafikia wakulima baada ya kununua miche ili kupata mwelekeo mwafaka kabla, wakati na hata baada ya kupanda ndizi shambani.
Wakati wa kupanda unachimba nusu ya shimo unaweka kando, that is the top soil. Alafu the rest of the soil ile ya chini ndio utaweka tena kando. Ile ya juu ndio utachanganya na mbolea kama wilbaro 2, alafu unatanguliza kwa shimo. Hasa wakati una fill hiyo shimo yako ama unajaza mchanga, usijaze mpaka inakuwa flat. Unaachilia mahali maji inaweza kuja, alafu ina nini, wakati wa irrigation inaweza lalia.
Ili kuepukana na magonjwa, ni sharti mkulima kuhakikisha kuwa anashughulikia ndizi kila baada ya kiwango, haswa wakati unapotoa matunda.
Unaona maua yenye imekauka na ikifikia hiyo stage inafaa kama mkulima uweze kutoa so that you prevent a disease yenye inaitwa Cyca end rot.
Mkurugenzi mkuu katika shirika hilo Joseph Kimeli ni wakati wakulima kufanya kilimo biashara, wakati huu akisema kuwa ili kukabiliana na njaa, ukulima ni kiungo muhimu.
Hapa Kerio Valley, hapa kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet tuko na rutuba mbalimbali, tuko na mashamba ya kutosha.
Ukulima wa ndizi sasa ni kitega uchumi kwa wengi katika nyanda za Kerio Valley katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, huku wakulima wengi wakielekea mashambani kutokana na makali ya virusi vya COVID-19. Kutoka nyanda za Kerio Valley nikiarifia Dira Tandao TV, langu jina ni Christopher Kipsang.